Hey guys, welcome to my channel. Kama kawaida tena katika channel ya Teacher Sauti ya Sifa. Mimi unaniona hivi sasa hapa mbele naitwa Sauti ya Sifa, wewe unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Leo nimekuja kukufundisha somo zuri sana.
Si lingine ni kuhusiana na Facebook. So Facebook tunafahamu kwamba kuna setting utahitajika kuzifanya ili uweze kuweka followers.
Lakini kabla tujaenda hapo, nipende kusema kwamba napenda kujua kwamba mtazamaji wangu, mfuatiliaji wangu wa video zangu za hapa katika chaneli yetu au katika YouTube yangu, je, unatokea maeneo gani? Mimi natokea maeneo haya hapa. Ya, natokea Tabora, Tanzania. Wewe unatokea wapi? Tukutane hapo na comment. Nadhani umenipata mji wangu ninaotokea.
Sasa leo nimekuja kukufundisha namna ya kuweka dashboard ya kitaalam au kuweka Facebook yako hiyo kuibadilisha kuwa pages. Matokeo yake badala ya kupata mafriend huwa unapata marafiki. Video yangu unayoiona mbele hapa haiendani na sauti ninayotoa kwa sababu kama kawaida hapa device yangu so imepata matatizo kidogo, ila naishughulikia kwa tatizo hilo ili niendelee kutoa video ngumu zaidi ambazo niliziahidi hapa, kama vile kuedit uchawi, kuedit mapigano na zingine nyingi sana. Nisongee sana, twende katika kioo changu cha simu ili tuweze kujifunza jinsi ya kubadilisha hao wanaosemekana kuwa ni mafrendi katika Facebook wawe ni mafollowers.
Okay, basi nikukaribishe tena katika kioo changu cha simu. Leo nikiwa nimekuja na jambo moja muhimu sana kuhusiana na Facebook. Facebook ni mtandao ambao kwa sasa umeanza kuchumisha watu pesa au kuwapa watu kipato kwa kutengeneza posti zao au content zao, so ama kufanya kitu hiki na kile kupitia Facebook. Lakini sasa sijaja kuelekeza vitu hivyo vya jinsi ya kulipwa na Facebook. Nimekuja kukuelekeza jinsi ya kufanya watu wako wa Facebook au Facebook yako iwe kama page na matokeo yake iwe kama account ya TikTok. Tunafahamu kwamba TikTok hakuna mafriend ila kuna followers na following, ambapo watu wakikufollow, yes, wewe ukiwa follow back ndio unaweza kuwa mafriend wake. Sasa mimi hapa nimekuletea jambo ambalo Facebook yako kwa kawaida lazima utaikuta iko na marafiki, lakini sasa tutafanya wale marafiki wawe wamekufollow na pia Facebook yako kuwa na peji ya kama TikTok. Hiyo itakuwezesha nini au itakusaidia nini? Hiyo itakusaidia wewe basi kuweza kukuza akaunti yako ya Facebook, kwa sababu tunajua kabisa kwamba ukiwa na mafrendi, mwisho wa kuwa na mafrendi ni watu 500, ndivyo ni watu 5,000, ndivyo Facebook wanavyoamini kwamba mtu hawezi kuwa na watu 10,000, lazima basi atajitahidi kuwa na mafrendi kwa sababu ni mtandao watu 5,000 mwisho. Lakini sasa Facebook yako ikiwa page, unaweza ukawa na watu hadi milioni 100 kuendelea. Sasa basi twende tukaanze kufanya prosesi hii hapo ya kuweza kuweka Facebook yetu kuwa kama account ya TikTok. Moja kwa moja basi taingia mimi kwenye Facebook. Zeni baada ya kuingia kwenye Facebook, Facebook itaniletea ukurasa wa kwanza ama itaniletea muonekano wa kwanza kabisa, ukiachana na mionekano mingine yoyote ile. Muonekano wa kwanza ndio huwa hapa. Facebook mimi napatikana kama SSTV Sauti ya Sifa. Njoo hapo, omba urafiki au ni follow, utakuwa umetisha sana. Sasa basi Facebook ndo hii hapa.
Sasa wewe cha kufanya ili kuweza kubadilisha akaunti yako iwe page, cha kwanza utaenda kubonyeza haka hapa kapicha. Haka kapicha kwako utakuta picha ulioweka wewe na sio picha ambayo nimeweka mimi kama hii hapa. Hii inamaanisha kwamba ni akaunti yangu. Sasa nitabonyeza. Nikishabonyeza kwanza, moja kwa moja tunaona kwamba akaunti yangu ya Facebook ipo katika namna hii hapa unayoiona hapa mbele, ya kwamba hapa juu ameandika SSTV sauti ya sifa, lakini pia hapa chini kuna picha zangu mbili. Lakini pia hapa chini kabisa tunaona kwamba kuna sehemu ameandika friends, lakini pia hapa chini ameandika add to store, hapa chini pia ameandika edit profile. Sasa wewe cha kufanya utaachana na haya mambo yote, kwa sababu utakuwa umeona kabisa kwamba hapa akaunti yako inasoma kama akaunti ya kawaida ya Facebook na sio page. Maana yake wameandika friend K2 na tunaona kwamba ukifikisha K5 ni mwisho wa yote. Sasa cha kufanya wewe itakubidi uende kubadilisha dashboard yako ama kubadilisha akaunti yako ya Facebook. Utaibadilishaje? Utaenda kwenye hivi vidoti vitatu ambavyo unaviona hapa mbele. Hivi ni vidoti vitatu ambavyo hivi vitakuwezesha wewe kubadilisha akaunti yako ya Facebook kuwa page. Utabonyeza. Baada ya kubonyeza, so wanakwambia kwanza, neno la kwanza kabisa wanakuandikia hivi profile status, lakini la pili wanakuandikia hivi archive, la tatu wanakuandikia hivi activate log, la nne wanakuandikia hivi review posts and tags, la tano wanakuandikia hivi lock profile, la sita wameandika view as, la saba wameandika search, la nne wameandika hivi turn on profession, turn on professional mode. Yes, turn on professional mode. Utabonyeza hilo hilo neno turn on professional mode. Sasa hii turn on professional mode manake ni kwamba unakwenda kuweka dashboard ya kitaalamu au ya kitaaluma. Hii turn on professional mode hii bwana itakuwezesha kwenda kuweka wewe akaunti yako kuwa ni page, na tunaona kabisa hapa ameandika hivi let more people follow you, yani kwamba watu watakuwa na kufollow na sio tena kukuomba urafiki. Sasa basi utakwenda kubonyeza turn on hapa chini. Ukishabonyeza turn on hapo chini itakwenda kusearch. Baada ya kusearch, so hapo utakuwa umemaliza, yani utakuwa ume complete. Na hapa tunaona kwamba imeandika hivi complete steps, add profile picture, add cover photo, yani hapo utakuwa umemaliza kabisa. Sasa utarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma, tunaona kabisa kwamba application yetu ya Facebook au Facebook account yangu imebadilika, imekuwa na followers pia na following. Kwenye followers hapa ni watu waliokufollow. Watu walionifollow mimi ni takriban watu 2200, lakini watu niliowafollow mimi ni watu wawili tu. Hawa hapa. Watu wenyewe si wengine ni Cram Chris, yani kimaanisha Cram Vevo, lakini pia na Alman Khan ambaye huyu anahusikana na masuala ya kushuti video na kuedit video kwa ubora wa hali ya juu. Sasa mambo yote haya na mengine mengi kuyapata hapa, hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia usiache kutoa comment yoyote. So nimegusia mada kwamba Facebook inalipa. Yeah, Facebook ina vitu sasa hivi takriban 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zamani ilikuwa ina vitu vitano, ila sasa wameongeza mfumo huu hapa. Huu ni mfumo wa malipo.
Okay, natumaini kubwa kabisa kwamba umejifunza jinsi ya kuweka dashboard ya kitaalamu ama kuifanya akaunti yako ya Facebook kuwa pages na kuwa unapata followers na watu kufollow zaidi hata milioni 100. Basi tukutane katika video zangu zingine. Kama nilivyokuambia kwamba device yangu nayoitumia au kifaa changu kina matatizo kidogo, kwa video hiyo unayoniona hapo ni video nyingine kabisa, ila nilikuwa najielezea kama ninavyoeleza hapa, ila mada nyingine kabisa.
So nipende kusema asante sana wewe ambaye unaendelea kunifuatilia hapa Teacher Sauti ya Sifa, lakini pia nipende kusema kwamba video ambayo inafuata sasa hivi ni jinsi ya kuedit uchawi, maigizo ya uchawi, jinsi ya kutumia mapower power, mamiujiza ujiza.
So kaa na mimi Teacher Sauti ya Sifa ili kuweza kuelimika, kupata mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu, lakini pia kujifunza vitu vingi sana kupitia channel ya Teacher Sauti ya Sifa. Mimi unaona hivi sasa naitwa Sauti ya Sifa, unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Asante sana kwa kutazama video mpaka hapa.